Tuje katika hili swala la kwamba kidogo nakuwa ni mtu ambaye una roho chafu na una ubaya hususan kwa mke wako. Ushawahi kupiga mke wako au kiukweli maishani mwako?
Mke wangu sijaimpiga hata siku moja.
Na ushawahi pigwa na mke wako?
Ijapokuwa mke wangu anatoka Nyeri, lakini hajai nipiga.
Aha.
Ni mpole sana, mtulivu, hata akija hapa kuzungumza ni nadra.
Aha. Naam, tangu uweze kuoa ushawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke wote?
Hapana, hata siku moja.
Angalia kamera
Haya, hata siku moja sijawahi.
kabisa kabisa.
Kabisa.
Na hujawahi tamani. Unajua kuna
Kutamani kuko, unaweza ona msichana akipita pale. Kutamani kuko, lakini bora hayo mambo yote yatupilie mbali.
Uyatupilia mbali. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa ndani ya mchezo ama unawagharamia wanasiasa na pia unasema ushawahi kuwa kiongozi nje. Katika viongozi wa kike ambao wako nchini Kenya, maseneta na wabunge, ni yupi ambaye unadhani unaweza tamani kama hujatamani? Wa kike.
Kutamani niwe awe mke wangu.
Vyovyote vile kwamba huyu labda kama kwa nafasi ninge mlani shetani kaomba Mungu.
Sasa hawa maseneta wanawake ni wagani hawa?
Na wabunge pia angalia tu katika uongozi.
Wabunge sijui nani. Ule mwanamke ambaye ningependa kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, mtulivu, ni yule anatoka Pokot. Nani? Chebii Kilimo.
Chebe Kilimo.
Huyo.
Hizo ndio type.
Huyo ni mtu anaonekana mwaminifu, mpole, ametoka katika hali duni, akaja mpaka akakuwa mbunge.
Unaonekana ni mtu mbaya sana kushawishi wanawake. Yaani
Nani mimi?
unasema
Mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu mzuri sana.
kwa sababu anatoka katika hali duni.
Haya macho ni ya kudanganya.
Kwa hiyo unapenda hao ambao kidogo wanatoka ndio rahisi kuwadanganya.
Wewe watoka hali duni ndio rahisi, si kuwadanganya.
Ni rahisi kuweza kuwadanganya.
Unajua wenye wako pale juu ni ngumu, pesa zikikuishia basi unajua yeye hajawahi jua maisha ya chini.
Aha. Sema kitu, nataka tuweze kuangalia waokofu kama pia wanajua mapenzi. Kile kitu romantic ambacho ushamfanyia mke wako maishani mwako ni kitu gani? Romantic zaidi.
Kumbusu. Hiyo ni kali.